Nimeitwa na Mungu ili nimtumikie. Maisha yangu nimeyatoa kwake ili nimtumikie. Nimeitwa na Mungu ili nimtumikie. Maisha yangu nimeyatoa kwake ili nimtumikie. Nimeitwa, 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 nimeitwa na Bwana, nimeitwa na Bwana. Tumeitwa, tumeitwa, tumeitwa na Bwana, tumeitwa na Bwana. Eliya akamuita Elisha, Elisha naye akamfuata akamtumikia daima. Mungu Baba akamuita Samweli, Samweli naye akamfuata akamtumikia daima. Eliya akamuita Elisha, Elisha naye akamfuata akamtumikia daima. Mungu Baba akamuita Samweli, Samweli naye akamfuata akamtumikia daima. Yesu kawaita wanafunzi wake, Yesu kawaita wanafunzi wake wakamtumikia daima. Yesu kawaita wanafunzi wake, Yesu kawaita wanafunzi wake wakamtumikia daima. Tumtumikie Mungu kwa bidii, tumtumikie Mungu kwa bidii, tutavikwa cheo cha ufalme. Tumtumikie Mungu kwa bidii, tumtumikie Mungu kwa bidii, tutavikwa cheo cha ufalme. Tumtumikie Mungu kwa uaminifu, tumtumikie Mungu kwa uaminifu, tutavikwa taji ya uzima. Tumtumikie Mungu kwa uaminifu, tumtumikie Mungu kwa uaminifu, tutavikwa taji ya uzima. Tumtumikie Mungu kwa bidii, tumtumikie Mungu kwa bidii, tutavikwa cheo cha ufalme. Tumtumikie Mungu kwa bidii, tumtumikie Mungu kwa bidii, tutavikwa Cheo cha ufalme. Tumtumikie Mungu kwa uaminifu, tumtumikie Mungu kwa uaminifu, tutavikwa taji ya uzima. Tumtumikie Mungu kwa uaminifu, tumtumikie Mungu kwa uaminifu, tutavikwa taji ya uzima.
Katika kitabu cha Mezali sura ya 22 mstari wa 29, neno la Mungu linasema, wafanyao kazi wa Mungu kwa bidii wao watavikwa cheo cha ufalme, watasimama mbele ya wafalme. Katika kitabu cha Ufunuo sura ya 2 mstari wa 10, neno la Mungu linasema, mwe waaminifu hadi kufa, nanyi mtavikwa taji ya uzima. Mungu, tunaomba kwetu sisi waimbaji wa Ebeneza, ambasada na watumishi wa Mungu, wachungaji kanisa nzima, utupe kukutumikia kwa bidii, utupe na kutumikia kwa uaminifu, ili tuvikwe taji ya ufalme na taji ya uzima. Amena.
Amen.